Na mtazamaji, tumepita katika mitaa hii katika wilaya hii ya Masasi. Tumekutana na baadhi ya vijana wajasiriamali. Hawa wanafanya kazi za mikono. Kazi za mikono kama hivi unavyoona na unavyoziona picha. Hapa namkutana mmoja wa wahusika wa shughuli hii. Atajieleza anaitwa nani na anafanya nini ili kujiinua, kujiongeza kipato.
Mimi naitwa Rashid Lai, niko hapa Masasi, mitaa ya watu watu, Manasi Kasela. Nafanya kazi ya kutengeneza majiko haya, majiko ya udongo, nje kuna bati. Kwa hiyo tuko hapa kama mwaka wa 5 hivi tunafanya shughuli hapa. Majiko haya tunauzia watu wa rejareja na watu wa jumla jumla kutoka vijiji vya jirani jirani kama Newala, Tandahimba, Nachingwea, vijiji vya jirani jirani kiujumla. Kwa hiyo tunauza rejareja na jumla jumla.
Jiko moja mnauza kwa shilingi ngapi?
Jiko moja bei ya rejareja tunauza shilingi 5,000 na bei ya jumla jumla tunauza shilingi 3,000.
Kwa siku moja unatengeneza majiko mangapi?
Siku moja unaweza kutengeneza majiko 10, majiko 8, 10, ikizidi sana 12, kutokana na tegemea na tunatengeneza jiko la aina gani.
Naona mnafanya kazi hizi za mikono, hakuna vifaa vingine vya kuwawezesha kufanya kazi hizi kwa ufanisi zaidi ya kutumia mikono.
Vifaa vipo, ila tu kwa sababu sisi wenyewe hatuna uwezo wa kuipata vile vifaa, ila vifaa ambavyo vya kurahisisha kazi vipo.
Ni aina gani ya vifaa ambavyo vinawasaidieni nyinyi kurahisisha kazi, mfanye kazi hii kwa ufanisi zaidi?
Kuna vifaa kama vile rola kwa ajili ya mashine fulani za kuzungushia viunganishi kama joint hizo na nini. Na kuna mashine zingine labda za kufuatilia fuatilia udongo ambao sisi hapa hatunazo hapa.
Mmeshawahi kwenda SIDO kuomba misaada ya namna hiyo ili iwasaidie?
Sisi hatujawahi kwenda. Hatujawahi kwenda sehemu zote zile za serikali.
Na wewe hii kazi umejifunza wapi?
Kazi tulijifunza Songea.
Mmejifunza wapi?
Songea.
Songea wapi?
Songea mjini, yaani mkoa wa Ruvuma.
Yaani Songea umejifunza kwa watu, umejifunza labda SIDO, umejifunza wapi, mitaani na hivyo.
Tujifunza tu mtaani tu kwa watu kama sisi wenyewe tu.
Kwa hiyo umejifunza kazi hizi mitaani kwa watu kama nyinyi. Na kwamba mtu hapa anaweza akaja akajifunza kazi hii akaijua, sio?
Ndio.
Labda una ushauri gani kwa serikali namna ya kuwasaidia vijana wa namna yenu nyinyi?
Basi naomba serikali ije ituangalie kwanza, afu kisha ituinue kama hivyo. Watuwezeshe vifaa vya kisasa. Kama sisi tukiwezesha hivyo basi hata sisi tutaweza nayo kuwafundisha vijana tofauti tofauti ambao wanaweza mtaani hao.
Unajua kwamba halmashauri kuna mikopo?
Tunafahamu ila hatujui kama labda sisi naye ndio kwa kupeleka vijana.
Halmashauri ina mikopo 10% ya mapato inayopata kwa kila mwaka.
Ndio.
4% kwa vijana, 4% kwa kina mama na 2% kwa walemavu. Nyinyi mshawahi kufuatilia mikopo ya namna hiyo?
Hatujawahi kufuatilia.
Labda nieleze hatua kwa hatua ya namna ambayo utengeneza haya majiko. Hatua ya kwanza inakuje, hatua ya pili inakuje mpaka linapoingia sokoni.
Hatua ya kwanza tutakiwa na mabati. Ukishakuwa na mabati, tunanyosha, tunapima vipimo vinavyohusika, ndio tunaunganisha kitu, tayari inatokea inakuwa jiko. Ikishakamilika kuwa jiko kama unavyoona haya hapo, mengine mfano ule angalia hapo haya. Kisha hapo ndo tunatengeneza udongo. Udongo tunaukanda, tukishaukanda tunafyatua kwa makonzo yake, tunaanika kama tunavyoona pale vile pale, ikishakauka tunavipachika kwenye ile bati, bati inakuwa jiko ambalo limekamilika na kuwa tayari kwa matumizi ya.
Mabati mnayapata wapi?
Ndio tunapata humu wanamo pa watu. Ndio kama unavyosema, kwa sababu hatuna pesa. Maana tuna pesa hata dukani tunaweza kuingia kwenda kununua. Kwa sababu tunaenda sehemu ambapo labda wapaua nyumba, wamemaliza pale, wanavipata wana vinabaki baki yani. Vile vile wanatuuzia.
Na udongo mnapata wapi?
Udongo tunafuata nani Mwena Ndanda.
Kutoka hapa mpaka kufika huko kuna umbali gani?
Kilomita ngapi huko? Kilomita tufahamu ile tunalipia nauli shilingi 1500.
Kwenda kule kuchukua udongo, mnachukua udongo kiasi gani ambao unawatosheleza kufanya shughuli zenu hapo sasa?
Udongo unachukua kama roba mbili. Lakini yani mzunguko wote ule utafuta ule udongo mpaka kuja hapa inagharimu kama 25,000 kwa roba mbili.
Unawalipa?
Inatulipaga, lakini muda mwingine ndio hivyo tena, kama biashara kwa nguvu tunashindwa kwenda kule.
Ni udongo wa aina gani ambao unafaa kwa shughuli hizi?
Udongo mfinyanzi.
Sasa una ujumbe gani sasa kwa vijana wengine ambao wao hukaa mitaani hawana shughuli zozote za kufanya, lakini zipo shughuli ambazo zinaweza kuwaingizia kipato?
Sina washauri vijana waje tu hapa, tuwafundishe kazi hizi hapa na wenyewe kupata ajira ya kujiendesha wenyewe maisha yao.
Mshawahi kujiunga vikundi kikundi kwa pamoja mkaweza kukopesheka?
Kujiunga hatujawahi kujiunga kwa sababu hatujawahi kwenda kukopa sehemu yoyote ile. Ila kama tuna nafasi ya kukopa tunaweza tukajiunga kikundi tukawa kikundi leo.
Uenda kwenye ofisi ya serikali za mitaa kuulizia utaratibu wa mikopo ukoje?
Hatujai kwenda.
Vipi sasa unakaa mjini rafiki yangu, hujui haki zako katika maisha yako ya kila siku?
Sisi tunaomba serikali itoe elimu kwa vijana kama sisi, itufahamishe kuwa kuna mikopo ambayo inatuhusu sisi wajasiriamali, ili baadaye uweze kutukwamua kijasiriamali na shughuli zetu zipate kufanya kazi kiurahisi zaidi.
Toa Isa Isa. Hatua niliyofikia kutengeneza udongo, maana anatumika kwenye majiko yale ya udongo. Kwa hiyo nikishatengeneza hapa, naanika pale, nachoma, napachika kwenye udongo, naendelea kufanya biashara.
Ili mpaka ukatengeneza mpaka likakauka, linatumia muda gani?
Nimetumia muda wa siku 2.
Mimi hapa naitwa Julius Mnubwa Bugingo, niko hapa Sokosera, Masasi, Mtwara. Mimi mjasiriamali mdogo mdogo ambaye niko hapo kwa muda mrefu nafanya kazi hii. Sisi tuko hapa tunatengeneza majiko kwa zana butu. Ina maana kama tungekuwa na zana nzuri tungeweza kutengeneza majiko mengi zaidi, lakini sasa hivi kwa siku tunatengeneza majiko matatu mpaka jioni. Kwa hiyo kama kungekuwa na uwezekano tungepata zana za kisasa, tungekuwa tuna uwezo wa kutengeneza majiko kwa siku hata 10. Kwa sasa hivi inawezekana uwezekano wa kazi zinakuwa ni ngumu sana kutokana na kazi zenyewe jinsi zilivyo, tunatumia nguvu nyingi
Karibu. Lile 11,000.
kutokana na vifaa. Sisi wajasiriamali tulikuwa tunaiomba serikali kama kuna uwezekano watupe zana za kisasa, kama kuna uwezekano wa kutoa mikopo kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu ingekuwa nzuri zaidi.
Okay, na mtazamaji, hapa tulikuwa tunaongea na wafundi ambao hujishughulisha na shughuli hizi za ufundi. Wito ni kwamba serikali inapaswa kuwasaidia hawa vijana ambao hawajui wapi wanapata mitaji. Halmashauri ina mikopo kwa vijana, wakina mama na walemavu. 10% ya mikopo inaweza kuwasaidia watu wa namna hii katika shughuli mbalimbali za kujisaidia katika shughuli za mikono. Nikiripoti kutoka wilayani Masasi mkoani Mtwara, Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.